Power of My Testimony ndio kipindi ambacho kipo hewani kwa wakati huu, mtazamaji wa BTVONline. Langu jina ni Angela Steven. Kwa mara nyingi huwa tunaongea na watu mbalimbali kusikia shuhuda zao, wapi walipotokea, changamoto gani walipitia, na kwa sasa wapo katika wakati gani, na je, hizo shuhuda zinatufundisha nini sisi kama jamii. Siku ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2019, BTVONline tulitembelea jiji la Tanga pale katika ukumbi wa Naivera. Kulikuwa na tamasha kubwa sana ambalo liliandaliwa na Margaret Peter Singano. Alikuwa anazindua CD ama DVD yake na huduma ya upendo na matumaini. Katika huduma ile ni huduma ya kulea wazee pamoja na watu wasiojiweza. Baada ya kumaliza tamasha, tulionana na kijana mmoja ambaye ni mmoja kati ya watu wanalelewa na dada Margaret Peter Singano. Yeye ni mlemavu, hajiwezi kutembea vizuri, lakini hata kuongea pia ni kidogo hawezi kuongea vizuri. Alitupa ushuhuda wake vizuri kabisa, akatuelezea historia ya maisha yake. Mtazamaji, natamani uende ukasikie na kutazama huyu kijana, ushuhuda wake, alitokea wapi, kipi kilimkuta, changamoto gani alipitia, na pia naamini kuna kitu ambacho utajifunza, na baada ya kutazama pale chini wewe utatutolea tu maoni yako. Ngoja nikuache uende ukatazame ushuhuda huu mzito sana ambao kaka Elias alitupatia tukiwa pale jijini Tanga.
Ila mama nimezaa kiwete na nimezaliwa nimekaa wiki moja silii, sicheki wala sitingishiki.
Ulivyozaliwa.
Yes.
Anasema kwa alivyozaliwa, kama tunavyojua mtoto akizaliwa huwa lazima alie ili wajue huyu mtoto yuko hai, lakini yeye alivyozaliwa hakulia, hakucheka wala hakutikisika baada ya wiki moja.
Baada ya hapo mama mzazi akaweka bombo kupima, maanake mara nyingi walemavu hawakuwa mataira. Mama alikuwa sasa kama mataira, lakini kwanza kwa vipimo nikaonekana mimi na akili timamu, ila mwili katika baadhi ya viungo hakuna. Moto ya mgongo ilikuwa plastiki, taya ilikuwa plastiki, lakini mama alihangaika na mimi kunilea na baba ambao alikuwa anaishi na mama alisema kama mama Elias, huyu mtoto ni kiwete hata kusaidia kitu, kwa hiyo tumuue ili umpate mwingine.
Ni nani sasa aliyomwambia hivyo mamako?
Baba yangu ambaye alikuwa anaishi na mama, ambaye akamkuta mama mjamzito. Kweli mzee akatoka sumu ya panya akampa mama, mama akatoka sumu ya panya akakimbia nayo polisi, lakini nashukuru wakatengana, mama akakimbia. Kwa kweli mama akanilea mpaka mpata akili na cha msingi na mama usiende kwa mganga, huu mpango wa Mungu kunaomba hivi, Mungu atamsaidia. Kwa mama akasikiliza kwa mganga wa kwanza mpaka sasa hivi niko ajili mpango wa Mungu. Na mimi nilikuwa na akili timamu nikajiunga na kwaya, japokuwa watu walikuwa wananicheka, lakini kwa kuwa Mungu hachagui sote ni watu wake, nikajitoa kwa Mungu. Nimeimba kwaya miaka 15 alituajia, na pia nikaanza kumpokea Yesu katika Charismatic. Roho Mtakatifu akaanza huduma kwa sifa ya kuabudu mpaka sasa hivi na sifa ya kuabudu.
Mtazamaji, Huyo ni kaka Elias, anakueleza historia ya maisha yake. Amekueleza kuwa baba yake mwenyewe mzazi alitaka kumuua kwa sababu aliona mtoto ni kiwete, akasema huyu mtoto ni kiwete, basi tumuue. Lakini mpango wa Mungu hauzuiliki, kama anavyosema yeye ni Mungu wala hapana mwingine, na akiamua jambo analifanya na hakuna mtu wa kuzuia. Kama aliamua Elias yawepo katika dunia hii, basi Elias yupo mpaka leo, hata kama baba yake mzazi alitaka kumuua na kummaliza kwa sababu kuona mtoto ni kiwete na kusema hatatusaidia kitu, lakini Elias mpaka leo yuko hapa na anakwambia alijiunga na kwaya, na akati amejiunga na kwaya watu walimcheka sana, lakini bado mpango wa Mungu kazidi kusimama na mpaka leo ana miaka 15 katika kwaya. Mungu amempa huduma ya kusifu na kuabudu ndani yake. Kaka Elias, una miaka mingapi mpaka sasa? Wewe umri wako?
Mpaka sasa miaka 36.
Ana miaka 36 tangu amezaliwa, miaka 36. Amekusudiwa kuuawa akiwa mdogo, lakini Mungu amemweka duniani hapa. Tuambie mpaka leo umefikia hapo. Ni vitu gani ambavyo umevipitia wakati ukiwa peke yako baada sasa ya kuwa mtu mzima, changamoto zilizokuumiza mpaka ukasema hapa kweli hiki kitu kimeniuma?
Ni kweli changamoto nyingi sana. Kuna kipindi nilikuwa nahisi kutengwa, lakini mpaka nikaamua kama mimi sasa ninywe sumu ili nife, lakini Roho Mtakatifu alionekana mimi kwamba Mungu akiumba hakosei. Kwa hiyo nikawa kama Mungu atanijalia nitafanikiwa. Na pia ninachosihi, nataambia ndugu zangu na mtazama ama wasikize, kitu akiwanga Mungu apangue. Walemavu wengi wamekata tamaa, lakini naambia walemavu wenzangu, mtumaini Mungu. Mimi siko hali hii, mimi nilikuwa siwezi kuongea, nilikuwa siwezi kukaa, lakini mpaka sasa hivi natembea, naenda nchi ya nje, naenda nchi ya nje, nje ya nchi. Nashukuru Mungu. Ninachosihi ndugu wa Tanzania, hebu tuthamini watu kama sisi, kwa kuwa sisi hatukuwa kwa kiwete, hatukupenda kwa hali hii, ila mpango wa Mungu ndio ametuma wanangu.
Anakwambia amepitia changamoto nyingi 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 sana, lakini changamoto ambayo imemuumiza sana ni pale ambapo alipojihisi kuwa anatengwa na watu hawampendi. Akasema basi mimi ninywe sumu ili nisiwepo katika dunia hii kwa sababu watu wananitenga. Lakini mpango wa Mungu hauzuiliki. Mungu akasema naye, Roho Mtakatifu akasema naye kuwa Mungu akiumba kitu anakuwa na makusudi. Kwa hiyo alimuumba kwa ajili ya makusudi, na ndio maana mpaka leo tunamuona kaka Elias yupo, na amekwambia hivi, anakushauri, anashauri watu kuwa msiwatenge watu kama yeye, kwa sababu Mungu anavyopanga kitu anakipanga kwa makusudi na kwa lengo, na ndio maana hadi leo yupo kaka Elias. Kaka Elias, kuna watu wengine kama wewe unawaambia nini? Wape ushauri wale ambao wanajiona wao hawapendwi, wanadharauliwa, hawatamani kuwepo katika ulimwengu huu. Wape ushauri.
Asante. Naenda kuambia ndugu zangu, kwanza kabisa katika maisha yenu mtegemee Mungu. Mungu anakupa akili, anakupa maarifa. Kwa kweli msijidharau kwamba mimi kiwete hapana, usijidharau. Cha msingi hebu mshike Mungu. Mungu atakuinua, Mungu atakuinua, atakusaidia, na Mungu atakuletea wasaidizi ambao wazuri. Mimi sasa hivi niko kwa uzinduzi wa Margaret. Margaret sina ndugu naye, lakini Margaret tunakutana kwa vyombo vya habari. Mimi ni wakala wa umma na katika kadi za salamu. Kwa hiyo Margaret ni kwa umma, na tangu tuane Namshukuru Mungu anathamini kama mtu mmoja. Kwa hiyo ndugu yangu albino, upofu, viziwi, hebu mtumaini Mungu, Mungu atamsaidia. Cha msingi mkoma kusali ili Mungu akubariki na akuinulie watu wa kukusaidia.
Mtumaini Mungu, Mungu atakusaidia. Huo ni ujumbe wake kaka Elias, anakwambia wewe mtumaini Mungu atakusaidia. Usijidharau vile ulivyo, usijidharau kama wewe ni kiwete au ni nini. Jione kama wewe mtu kati ya watu waliopo duniani hapa, na huku ukimtumaini Mungu na kumwomba Mungu atakuinulia watu kama yeye ambavyo Mungu amemwinulia watu mpaka leo hii. Yuko na dada Margaret karibu, dada yetu Margaret ambaye amefanya uzinduzi leo na amezindua huduma yake ya upendo na matumaini, kuwasaidia wazee na watu wasiojiweza kama kaka Elias. Anakwambia umtumaini Mungu. Unamuongeleaje dada Margaret?
Kwa kweli Margaret Sangano kwa kujitoa kwake, Mungu amwongezee maisha marefu, Mungu amwongezee kipato kirefu, Mungu amwongezee katika maisha yake ili azidi kulea watoto wasiojiweza na wazee. Maana dangu mtu kutoa kulea mtoto wa mwenzio ni shida, lakini Margaret amejitoa kwa moyo mmoja, na hata Mungu ambariki, ambaye kipato cha kuwapa maskini. Cha msingi Margaret ndugu wangu, shika neno la Mungu na Mungu atakuongoza. Hiyo mali yako, ile mali si ya kwako, ya Mungu. Kwa hiyo wewe ni daraja ya kuwapa maskini. Kwa hiyo najua kuna watu watasema kama Margaret alikuwa mtajiri, lakini Margaret sio tajiri, ila akijitoa Margaret anarudishiwa. Mungu ambariki. Mimi sina mengi, ila nawaombea pia Watanzania, tumwombee Margaret azidi kulea na aendelee.
Mtazamaji, kama ulivyotazama na kumsikia kaka Elias, umesikia ushuhuda wake, ni jinsi gani amepitia changamoto alizozipata tangu alivyozaliwa mpaka alipofikia. Ni Mungu tu amemsaidia. Mimi nikuachie wewe, andika maoni yako hapo chini, tuma maoni yako. Umejifunza kitu gani kutokana na ushuhuda huu wa kaka Elias? Kitu gani ambacho umekiona? Ni kipi cha kurekebisha katika jamii yetu hii tulionayo kutokana na ulivyomuona kaka Elias alivyo? Watu kama hawa tuwaweke vipi? Wewe unaweza ukatoa maoni yako hapo chini kupitia BTVONLINE hapo YouTube channel yako. Na baada ya kutazama ushuhuda huu, we click hiyo kitufe chekundu ili uweze kupata video zetu zote ambazo tutazirusha hapa BTVONLINE. Na katika kipindi hiki cha The Power of My Testimony utakutana na watu mbalimbali ambao watakupa shuhuda zao mbalimbali ambazo najua kabisa zitakupeleka mahala fulani baada ya kuzitazama na kuzisikia. Langu jina ni Angela Steven. Usiache kutufuatilia BTVONLINE kwa kusikia shuhuda mbalimbali, kwa habari za gospel na burudani. Tufuatilie, tufollow Instagram pamoja na Facebook, utatupata vilivyo kabisa.
BTVONLINE Gospel Fest.